Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana mwana wa Mungu katika madhabahu ya Biblia Times. Namshukuru Mungu kwa kila kitu, na leo tutaenda kusoma siri ya utajiri kutoka kwa shetani, na mara nyingi ni kutoka kwa waganga. Lazima nikwambie tu kwamba hakika dhahabu na fedha ni mali za Bwana wa majeshi. Unaweza ukajiuliza shetani anatoa wapi? Shetani anatoa kwa wana wa Mungu hawa hawa. Ndio maana katika nyakati hizi za mwisho unapaswa kuwa makini sana katika kile ambacho unakifanya. Na nitakuonyesha ukisoma ile Ayubu 1:10 inasema, je, si dhahiri kwamba wewe unamlinda pande zote pamoja na jamaa yake na kila kitu alichonacho? Wewe umembariki na mali yake imeongezeka katika nchi. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu ni shetani anazungumza na Mungu. Baada ya kuwa ameangalia njia zote za namna gani anaweza akamfilisi huyu jamaa, kwa njia gani anaweza akamzuru, kwa njia gani anaweza akaiba mali zake ili awalisishe sasa watoto wake ambao ni wachawi na wengine au ambao wanamtumikia shetani. Okay? Alishindwa kuiba na anakiri kwamba hakika Mungu ni mwenye nguvu, na yoyote yule ambaye amembariki, na yoyote yule ambaye amembariki yeye, hakuna yeyote, hata shetani mwenyewe anakiri, ambaye anaweza akachukua hivyo vitu. Kwa shetani alikuwa anatafuta nini hapa? Alikuwa anatafuta mali za huyu. Kuna watu wengi sana wanasumbuliwa na roho za hasara, roho za chuma ulete kwenye maofisi yao. Unakuta umeacha 800,000, unakuta 700,000. Kama una biashara ndogo ataiba 500, 700, 1000. So every day kuna kiasi ambacho kinatoka, na pengine kwa sababu sio mtu ambaye uko makini, unakuta zile pesa hazipo, na kwa sababu hauna Mungu ndani yako, shetani anapata kibali hicho, kwa sababu biashara yako haina baraka ya Mungu. Umeamini sana akili zako kuliko kumtumainia huyu Mungu. Na huyu shetani, ukiachana na wana wa Mungu, anawaibia hata wale ambao wanamtumikia. Atakwambia lete hiki na hiki, lete hiki na hiki, lete hiki na hiki, lete hiki na hiki. Na aishii hapo tu, anawafunga kabisa wale watu. Anawafunga watu wako wa karibu. Kwa sababu utajiri ambao unaupata kutoka kwa shetani ni laana. Biblia imesema katika ile Yeremia 17 anzia 5, ukisoma Yeremia 17, kama una Biblia yako hapo karibu. Yeremia 17 mstari wa 5 inasema, Bwana asema hivi, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Hawa ni watu ambao wanaenda kwa waganga, hawa ni watu ambao wanaenda kwa manabii wa uongo, hawa ni watu ambao wanategemea maombi ya pokea gari bila unabii kutoka kwa Mungu. Pokea gari kwa sababu anaizungumza na roho ya shetani, na wewe unasema I receive. Hawa ni watu ambao wanafikiri kwamba kuna dawa, kuna shortcut fulani ambayo inaweza ikawasaidia kupata utajiri. Wanafikiri wakimuua mama yao watapata utajiri. Hawa ndo watu ambao wamelaniwa. Hawa watu wanachopokea sio utajiri, ni laana. Ndio maana ukitaka kujua kwamba ule sio utajiri, ni laana, kwa sababu laana inafanya kazi kitu, inafanya hivi. Laana inakunyima amani, inakunyima uhuru. Hiyo ndo kazi ya laana. Laana inakufanya uishi chini ya masharti ambayo hata wewe mwenyewe huyapendi, lakini kwa sababu tu ya mali au hivyo vitu, basi inakulazimu uishi. So tuna watu wengi ambao wanaishi chini ya laana kwa sababu waliwategemea waganga, walitegemea nguvu za giza. Lakini kwa Mungu kuna baraka, na hizo baraka zinakupa utajiri wa kudumu. Hakuna ambaye anaweza akachukua. Lakini hawa ambao wanapokea utajiri wa feki kutoka kwa shetani, huo ni utajiri ambao haurithiki. Lakini utajiri ambao Mungu anakupa unaweza ukaurithisha Kutoka kwa kizazi hadi kizazi, kwa sababu Mungu hubariki kizazi hata kizazi, vile vile ambavyo analithisha laana kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto wao. Tumsifu Yesu Kristo. So ni jambo ambalo unatakiwa ulielewe ili kusaidie. Utapewa masharti na mganga, pengine ulale chini na una kitanda 6 kwa 6, utaambiwa utembee peku na una pesa za kununua, utaambiwa utembee na bukta, utaambiwa kidonda ukatwe kiwe kuwe na kidonda mkononi, uwe na bandage kila siku. Utapewa kila aina ya masharti. Pengine unaweza ukapewa hata masharti usiwe na watoto kabisa, ukafungwa kizazi. Na kizazi kikifungwa kwako wewe usitegemee imeishia hapo. Hiyo ni laana, itaendelea kutembea. Kuna watu ambao wanateseka hawana watoto, kumbe walifungwa vizazi vyao na wahenga na baba zao, wazee wao wa nyuma kule. Tumsifu Yesu Kristo. So kuna maagano mengi, kwa sababu shetani kukupa utajiri lazima uweke agano. Agano lolote ile lina masharti, na agano haliishii hapo. Agano linaenda kizazi hata kizazi. Tumsifu Yesu Kristo. So Biblia inavyosema watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa, au katika ile Isaya 5:13 kwamba watu wangu wamefanywa mateka kwa kukosa maarifa. Hii ndo maana yake. Siri ya utajiri wa shetani imekaa katika laana. Shetani hana uwezo wa kukupa utajiri. Shetani ana uwezo wa kukupa laana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndicho ambacho anakupa, hakupi utajiri. Ungekuwa ni utajiri hata baada ya kufa ungeendelea kuwepo. Lakini ili uendelee kuwepo atataka mtu mwingine tena. Uendelee kuharibu. Na huyo mtu atapewa masharti mengine. Na hawatataka huyo mtu kwa sababu mali zenyewe wanajua ukisha kufa watachukua wanaenda kumpa mwingine. Wewe wamesha kuacha na laana yako, wanaenda kumpa laana yule mtu. Una share namna hiyo. So mna share laana, mna share laana, mna share laana, mwisho wa siku unajikuta kwamba unatamani kutoka na kutoka, jamaa hakuruhusu tena. Sababu umeshajua siri zake. Utakuja uzungumze siri zake alafu watu washtuke. Atahakikisha anakuua in any means. Njia pekee ya kuweza kutoka huko ni kurudi kwa Yesu. Na unaporudi kwa Yesu usirudi nusu nusu. Usirudi unajaribu mguu unatoka. Ukirudi kwa Yesu urudi kweli kweli kwamba kuanzia leo mimi na Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. So imempendeza Mungu tuweze kuzungumza jambo kama hili.